Kamwe hawatokubali kuwepo na mazungumzo yoyote baina yao na serikali, wakimkashifu kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kutokuwa na msimamo wa kusimama na Wakenya. Wamesema ni wakati sasa wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujisimamia kivyake hata ifikapo uchaguzi wa mwaka 2027 kutokana na mgawanyiko wa chama hicho. Wakiongea mjini Mombasa, walisema hawatokubali Kalonzo kuonyeshwa madharau, vinginevyo asimame na Wakenya kipindi ambacho mambo yamesambaratika serikalini.
Matter whether they ndekni or they kithni, things must change. We are not going to tolerate being disrespected. Our party leader kwanza is intelligent, senior counsel, hawezi akaonyeshwa madharau kwa sababu ya kuwa Mkenya kamili.
Hatutaki mambo ya dialogue. Tunataka Kalonzo ende mbele mbele na watu ambao wana ideology ambayo ako nayo. Hatutaki aache watu ama afuate watu ambao wana msingi.
Regional politics, tribalism imeisha kabisa. So sahii ni opportunity, hata wewe ukisimama unaweza beba sahii, unaweza angusha Ruto. So ndio maana tunasema kwamba sahii Kalonzo ajisimamishe mwenyewe. Wakenya wanataka kuona ni nani anasimama na wao.
Haya yakijiri, mtazamaji, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu nchini Mombasa yanaishinikiza serikali kutambua uhuru wa wanahabari na kuwapa heshima kwa kupeperusha yanayojiri nchini. Wamekashifu vikali uhasama uliotendewa baadhi ya wanahabari wakati wa utekelezaji wa kazi zao katika maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Aidha, wametaka Rais William Ruto kujukumika na kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa polisi waliosababisha vifo, kuwateka nyara na kuwapiga risasi wanahabari.
It is important that we give the media an opportunity to do their work. Without the media, so many deaths would have occurred. We wouldn't know what is happening in Kenya. Keep standing strong, keep saying that thing, keep your professionalism. Nobody owns Kenya.
Hakuna uwajibishaji hata mmoja. Tuko na askari amefunguliwa mashtaka akaenda ndani. As long as they kill people and there is no accountability, they will continue killing innocent Kenyans.
Na ni wiki moja sasa tangu Eunice Atieno mwenye umri wa miaka 45 pamoja na wanao watatu kuteketezwa na moto na mpenziwe ambaye bado yuko mafichoni, huku kamanda wa polisi Kisumu Mashariki akielezea NTV kwa bado wanamsaka. Aliyekuwa mumewe anahitajika kugharamia shilingi 80,000 ili miili ya wapendwa wake kufanyiwa upasuaji. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Kisumu Judy Cherono Omondi na kisa hiki cha kutamausha.
Mzee Thomas Okech anaonekana amejawa na mawazo, kwani hajui ni lini atawapumzisha wanawe watatu na mama yao, kwani alienda hospitali kuu ya rufaa na mafundisho ya Jaramogi Oginga Odinga kuomba aruhusiwe kuchukua miili ya wanne hao ili awazike, ila aliambiwa ombi hilo halitawezekana hadi wakati upasuaji utatekelezwa ili kudhibiti kisa haswa kilichosababisha kifo.
Sasa nilikuwa naomba yule ambaye anasikiza mimi anisaidie jameni, hii mzigo imenishinda, sijui nitaanzia wapi ama nipite wapi.
Anasema kando na pesa ya upasuaji, anastahili kujenga angalau nyumba ndogo kabla ya mazishi.
Watu wa mochari wakaniambia wanataka shilingi 20,000 kila mtu, ambaye ni 80,000.
Anasema alikuwa ametarajia kuishi maisha mazuri usoni baada ya mwanawe kufuzu kwenye chuo kikuu cha Nairobi.
Mimi pesa yote niliweka kwa mtoto ambaye alikuwa anaenda university. Huyu mtoto naye amekufa na mama yake, pesa hii imekuwa dumped.
Kamanda wa polisi Kisumu Mashariki Joseph Obara alielezea NTV kuwa bado wanaendelea kumsaka mtuhumiwa ambaye bado yuko mafichoni. Mama na wanaye watatu waliangamia kwenye mkasa wa moto kwenye sehemu hii, na wiki moja sasa mshukiwa wa tukio hilo angali hajakamatwa. Judith Cherono Omondi, NTV, Kisumu.
Na muungano wa walimu nchini KNUT umepongeza hatua ya Wizara ya Elimu kurejesha zaidi ya shilingi bilioni 10 kwenye bajeti ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Na kulingana na katibu mkuu wa muungano huo Collins Oyuu, hatua hiyo ya serikali imewezesha tume ya TSC kuajiri walimu zaidi ili kukabili uhaba wa walimu 46,000 nchini. Aidha, muungano huo umewataka walimu kusalia watulivu hadi wakati